Safi kabisa mtazamaji, natumai kwamba unaendelea vema. Karibu niweze kukupasha yale ambayo yameweza kujiri siku chache baada ya Mheshimiwa Raila Odinga kuweza kuwafukuza kutoka kwa chama cha ODM wabunge ambao ni sita, walikuwa sita ama watano, ambao waliweza kwenda kinyume na katiba ya chama cha ODM wakiongozwa naye JALANG'O, Tom Ojienda na wengine, wameweza kurudi Ikulu sasa kuweza kumpata William Samoei Ruto. Si haya ni madharau? Baba aliweza kuwafukuza, badala waweze kurudi chini waweze kuomba msamaha, tena wameweza kuonyesha madharau tena zaidi, wamekimbia STATEHOUSE, wameweza kupatana na William Samoei Ruto. Huku upande mwingine, kipindi ambapo chama cha ODM kimekwisha waondoa kwenye rejista yao ya wanachama wa hawa wabunge wanne pamoja na ma MCAs, wao wamekimbia mahakamani kuweza kuomba mahakama iweze kuwatetea kwamba bado wao ni wa chama cha ODM. Alafu tena siku ya Jumatano tarehe 13 tumeweza kuona STATEHOUSE. Karibu ili niweze kukupasha kila kitu mtazamaji wangu, kila ambacho nakuomba, kama haujaweza kupiga subscription, chukua sekunde hii moja uweze kupiga subscription, alafu mengine wewe niachie ili niendelee kukupasha. Ukishapiga subscription mtazamaji wangu, geukia mkono wa kushoto, kuna penye ambapo wameweza kukuambia kwamba like, tafadhali tekeleza hilo. Alafu kila ambacho na kuomba mtazamaji wangu, ukitaka watu wengi waweze kujua kwamba bwana JALANG'O na kikosi chake ambacho waliweza kufukuzwa kutoka chama cha ODM wameweza kurudi Ikulu, mahala ambapo wameweza kupatana na William Samoei Ruto. Tafadhali share kuelekea kwa watu wengi ili waweze kupata ujumbe. Jinsi ambavyo unaona hapo gazeti la Taifa Leo siku ya ala Jumatano wameweza kuripoti kwamba wana walioadhibiwa na chama cha ODM warudi Ikulu kupata mawaida ya Rais William Samoei Ruto. Yaani wale ambao waliweza kufukuzwa wameweza kurudi Ikulu kuweza kuongea na Bwana Ruto. Sasa William Samoei Ruto ataweza kuwa advise nini? Wacha nikuambie, unaona hao wenye walifukuzwa hakuna penye ambapo wataenda, na kisha wakishaenda nyumbani kabisa utashangaa kuona William Samoei Ruto hakuna kazi ambayo atawapea. Si Ruto ndiye aliweza kusababisha mpaka wameweza kukipata hiki kichapo, lakini hakuna kazi ambayo watakuja kupewa. Seneta wa Kisumu Profesa Tom Ojienda pamoja na wabunge walioweza kuchukuliwa hatua za kinidhamu na chama cha ODM wameweza kuhudhuria kikao kilichoongozwa naye Rais William Samoei Ruto katika ikulu ya Nairobi mnamo siku ya Jumatano. Umeweza kusikia? Yaani kutaka kuendelea kuonyesha Mheshimiwa Raila Odinga madharau zaidi, wamekimbia STATEHOUSE. Unajua nini mtazamaji wangu? Profesa Tom Ojienda yeye siasa yake imeisha kabisa. Sidhani kwamba watu wa Kisumu wataweza kumchagua katika duru ya pili kuanzia mwaka 2027 kipindi ambapo ataenda kuulizia kura kwa duru ya pili baada ya yeye kuweza kumwonyesha Mheshimiwa Raila Odinga madharau. Wacha nikuulize mtazamaji wangu, mtu ameweza kukuonyesha madharau ama mtu ameweza kuonyesha bosi wako madharau, utaweza kumchagua kipindi ambapo atakaporudi kuweza kuuliza kura tena? Aya, upande mwingine mtu kama JALANG'O ambaye aliweza kuinuliwa na Mheshimiwa Raila Odinga akaweza kumtoa kwa masuala ya ukomedi kwa redio mpaka sasa hivi akaweza kuwa mbunge, sijui ama sioni kwamba ataweza kurudi kwenye kiti chake cha ubunge cha LANG'ATA. Constituency ya Mheshimiwa Raila Odinga, constituency ya LANG'ATA, eti JALANG'O ambaye ameweza kumsaliti Raila Odinga anaweza kurudishwa? Arudishwe na nani mtazamaji wangu? Ndio arudishwe na nani? Nani atamrudisha mtazamaji wangu? Ha? Kumbuka kwamba ile ni constituency yake Mheshimiwa Raila Odinga LANG'ATA. Akaweza kunyima mtoto wake ambaye ni Winnie Odinga tikiti, akaweza kumuonea JALANG'O huruma, lakini JALANG'O anazidi kumuonyesha madharau Raila Amolo Odinga. Alafu cha kushangaza JALANG'O mnamo siku ya Jumatano alikuwa anazungumza na kituo kimoja hapa nchini akisema kwamba mwaka 2027 ataulizia kiti cha LANG'ATA pia ama bado kupitia kwa tikiti ya chama cha ODM. Iwapo ataweza kunyimwa tikiti ya chama cha ODM, ODM iweze kuhesabu kwamba wamekwisha poteza kiti hicho upande wa LANG'ATA, eti kwa sababu watu wanampenda tena zaidi. Watu wanampenda, wanapenda JALANG'O.
Mtazamaji wangu, hebu nikuulize swali ambalo maybe utaweza kunijibu. Wewe unapenda JALANG'O na haya madharau ambayo ameweza kumuonyesha Bwana Raila Odinga? Unapenda JALANG'O na haya madharau eh? Mbunge mwingine kama Elisha Odhiambo, ule siasa yake imeisha kabisa. Kutoka Nyanza, ngome yake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, anamsaliti Raila Odinga alafu atake aweze kurudi. Carol Omondi amemsaliti Raila Amolo Odinga alafu tena atake arudi. Profesa Ojienda pamoja na wabunge Gideon Ojienda, Bondo, Elisha Odhiambo, Gem, Felix Odiwuor, LANG'ATA, Mark Nyamita Uriri, Carol Omondi, Suba Kusini pamoja naye Paul Obuor Rongo ambao waliweza kuchukuliwa kuwa waasi wa chama cha ODM wamechukua hatua hiyo wiki moja baada ya chama hicho cha ODM kinachoongozwa naye Raila Odinga kuweza kuwaadhibu. Sasa unaona baada ya kuweza kuadhibiwa wamekimbilia tena STATEHOUSE. Wacha nikuambie, hao watu wote pamoja na William Samoei Ruto wataporomoka poromoki poromoki ifikapo mwaka 2027. I think umekwisha ona Mheshimiwa Raila Odinga siku ya leo akiwa naye Hassan Joho aliyekuwa gavana wa jimbo la Mombasa pamoja naye huyu mbunge wa Suna Mashariki, Suna East, ambaye ni huyu anaitwa nani? Mbona nimesahau jina lake? Kama unamkumbuka niambie hapo hivyo. Huyu mwenye alikuwa anasema hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda kabisa. Oh, Junet Mohamed. Wote ameweza kuwapata siku ya leo wakaweza kuzungumzia jinsi ya kuweza kujiandaa kuelekea kwa uchaguzi ujao. Seneta wa Kisumu Profesa Ojienda pamoja na wabunge wane isipokuwa Bwana Nyamita pamoja naye Obuor walitimuliwa chamani kutoka chama cha ODM. Hata hivyo, mnamo siku ya Jumanne jopo la kutatua mizozo ya vyama vya kisiasa ilipiga ODM breki kali. Unajua cha nikwambie, siku ya Jumanne hao wote ambao waliweza kufukuzwa kutoka chama cha ODM walikimbilia kotini na kuweza kupewa kijikaratasi cha kuweza kuzuia ODM eti isije ikafanya nini, isije ikawaadhibu. Lakini Mheshimiwa Raila Odinga kupitia kwa katibu mkuu wa chama cha ODM ambaye ni Edwin Sifuna aliweza kuambia kwamba hizo ni kelele za chura, haziwezi zikawazuia wao kuweza kufanya kazi ipasavyo. Unanielewa mtazamaji wangu? Unanielewa? Taarifa kutoka kwa kikao hicho cha Ikulu zinasema kwamba wamezingatia masuala manne makuu. Kwa hivyo kwenye hii ziara ambayo waliweza kufanya STATEHOUSE, unasikia waliweza kuangazia masuala manne ambayo nataka niweze kukuelezea. Swala la kwanza, kwa niaba ya wakazi wa Nyanza tunaishukuru serikali kwa kuweza kuchukua hatua madhubuti kufufua sekta ya sukari. Tutaunga mkono mswada huu wa sukari utakaowasilishwa bungeni kesho Alhamisi, ikasema taarifa kutoka Ikulu. Hao ni wabunge ambao waliweza kufika Ikulu, mtazamaji wangu. Unasikia wameweza kusema kwamba eti wameweza kumpongeza Bwana Ruto kwa kuweza kufufua sekta ya sukari. Hiyo ndio ajenda ambayo iliweza kuwachukua Ikulu. Sikiliza tena mtazamaji wangu. Pia wamejadili suala la kuanza kwa safari ya ndege hadi Migori na wakaweza kumwalika Rais William Samoei Ruto kutembelea eneo hilo la Luo Nyanza kwa ziara ya kikazi. Yaani wanataka kusema eti kwamba walienda kuchukua maendeleo upande wa STATEHOUSE. Pia siku hii ya leo ya Jumatano tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2023. Umeweza kuona mtazamaji wangu, tuliweza kuona ziara ya ndege iliweza kuzinduliwa upande wa Wilson Airport wakiwa naye Kipchumba Murkomen pamoja na Mama Ida Odinga, mtu ambaye mimi naamini kwamba ni first lady, alikuwa kule, wakaweza kuzindua ziara hiyo ya ndege. Sasa hao wamekimbia STATEHOUSE wakienda kusema eti kwamba wameenda kuzungumzia swala la ndege kutoka Wilson Airport to Migori. Sasa mwisho wamesisitiza kwamba wataendelea kuiunga mkono serikali ya Bwana Ruto kwa ajili ya kufanikisha maendeleo katika maeneo yao ambayo wanawakilisha kote nchini. Umeweza kusikia. Sasa mtazamaji wangu, tumeweza kuona JALANG'O baada ya kuweza kufukuzwa kutoka chama cha ODM pia wameweza kurudi STATEHOUSE. Tumeweza kuona Carol Omondi, Tom Ojienda pamoja na wengine wameweza kurudi STATEHOUSE. Si haya ni madharau kwa Mheshimiwa Raila Odinga? Wacha nikuulize hivi mtazamaji wangu. Sasa nataka nikuulize swali. Je, kulingana nawe venye unaona hao wabunge ambao waliweza kufukuzwa kutoka chama cha ODM ambao wameweza kukimbia STATEHOUSE siku ya leo, Ifikapo mwaka 2027, endapo sasa hivi hatutaweza kuandaa by election ama uchaguzi mdogo, je, wataweza kurudishwa bungeni? Je, wakazi wa Kisumu wataacha kufuata chama waweze kufuata sera za Tom Ojienda waweze kumrudisha kwenye kiti cha useneta? Je, wakaaji wa LANG'ATA wataacha kufuata chama cha ODM wasikilize sera zake JALANG'O waweze kumrudisha afisini? Sema nasi na rejea na mingi zaidi. Kile ambacho nakuomba tafadhali, kama haujaweza kupiga subscription, chukua sekunde moja ili uweze kupiga subscription. Ukishapiga subscription, mtazamaji wangu, geukia mkono wa kushoto ili uweze kubonyeza kengele. Alafu ukitaka watu wengi waweze kupata habari hizi, tafadhali share kuelekea kwa watu wengi jinsi ambavyo utakavyoguzwa. Kile ambacho nakuomba, kama unaweza support kituo chetu cha Kenyan Media ili tuweze kupata datas, kuna nambari hapa hivyo, mtazamaji wangu, usicheze mbali.